Hizi ni njia kuu tatu za kuweza kujitathmini kama wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari ni mtu ambaye muda wowote kuanzia sasa anaweza akatambulika au akabainika rasmi kwamba una ugonjwa wa kisukari na ukaanza dawa. Watu wengi sana huwa wanatembea barabarani huku wakiwa ni watahiniwa wa ugonjwa wa kisukari bila kujitambua. Mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari huwezi ukambaini kwa kutumia kipimo kidogo kinachoitwa glucometer. Kwa maana hiyo ni kwamba wengi wagonjwa wenye kisukari huwa tunawagundua wakiwa tayari wameshafika hatua ya tatu ya ugonjwa wa kisukari. Hizi ni mbinu kuu tatu za kujigundua kama wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Mbinu ya kwanza, pima sukari yako asubuhi ukiwa hujala kitu chochote. Endapo sukari yako ikisoma zaidi ya 6.1 mpaka 7, basi wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari na tunakuita rasmi una impaired fasting blood glucose. Njia nyingine ni kwenda hospitalini, daktari akufanyie kipimo kinaitwa oral glucose tolerance test. Hiki ni kipimo cha kuchokoza mwili wako na donge la sukari gramu 75. Baada ya kunywa hilo donge la sukari gramu 75, inatakiwa sukari yako isome chini ya 7 baada ya masaa mawili. Endapo sukari yako ikisoma kuanzia 7 mpaka 11.1, tafsiri yake ni kwamba umeanza kupata kitu tunaita impaired glucose tolerance test. Kwa maana hiyo unaanza kuhesabika wewe ni mtahiniwa wa ugonjwa wa kisukari. Njia nyingine ni kupima athari ya sukari katika damu. Kabla hujawa mgonjwa rasmi, sukari huwa inatumia muda mrefu sana kushuka. Ile sukari inayotumia muda mrefu zaidi ya masaa mawili kushuka huleta athari katika mishipa ya damu, huleta athari katika mwili kiujumla. Kwa hiyo kiwango cha uharibifu huwa kinapimwa na kipimo kinaitwa glycosylated hemoglobin. Huwa tunapima kiwango cha red blood cells ambazo zimekuwa distracted na sukari. Endapo glycosylated hemoglobin ikisoma 5.7% hadi 6.4%, wewe tunakuhesabu rasmi ni mgonjwa mwenye kisukari. Ili kujifunza kwa kina zaidi, tembelea katika YouTube channel yangu Dr. Boaz Mkumbo MD. Tizama video zangu hatua kwa hatua, utajifunza kwa kina hatua 5 za ugonjwa wa kisukari.